Bwana, ladies and gentlemen, on Bongo 24, the House of All Exclusive Stories, tuko Bagamoyo kwenye birthday party ya Mkojani bin Darwesh. By the way, big surprise ni kumuona Ngoma Nagwa akiwepo hapa kwenye sherehe ya Mkojani, kitambo kubwa, lakini pia akiwa na mdogo wake hapa. Natumai kwenye industry pia huwa mnamuonaga kwenye baadhi ya kazi, sio? Nagwa, kwaje?
Ya bwana Tinta baba.
Kaa Nyamwezi fresh Hizi nini hizi?
Saluti. Kinda ponda. Zima kabisa. Zipi hizo?
Hizo umeweka sipini.
Hamna baba, hizi eleni babu. Hizi tunajua unyama huu ulomba. Hii machizi boti kasolo boti. Yeah.
Bana, kwa sana Sasa mbona hujaweka hivi?
Ile ile atita.
Si unajua wengine ile atinta familia nini? Ila si wengine tushakata kamba kitambo. Yeah.
Taifa lishazoea.
Noma sana. Ya, niambie baba.
Bana, by the way, kitambo sana baishi.
Ya, sure mwanangu, hatujaonana long time baba. Yeah.
Kwanza big surprise ni kukuona wewe kwa Mkojani kitambo sana. Yalizungumza maneno mengi katikati hapa, leo nimekuona hapa. Kitu gani labda kimepita katikati hapa mkafunika kombe mwanaharamu akapita?
Ya, mimi niseme unajua watu wengi sana wanabaki kuwa na niseme yale mafikirio ambayo sio hao ambao nafikiria. Mimi Mkojani ni mjomba wangu. Kwa siwezi kumkataa kwa lolote lile. Siri watu wasingemjua Ngoma Nagwa bila Mkojani. So sio kweli, yani watu wanaishi, yani wanaishi kwenye misingi ya kuambiwa ambao, yani vitu ambavyo sio vya kweli. Kwa hiyo inabidi waishi kwenye ukweli. Yeah. Yeah.
Basi leo adhihirishie kwamba kilichotokea labda ni kuamua kwa Nagwa, mimi sasa hivi nafanya mambo yangu, Mkojani anafanya mambo yake, lakini sisi ni familia.
Yeah, cha kwanza niseme jamani, Mkojani ni baba yangu, ni mlezi wangu, amenipa mamlaka ya mimi kusimama mwenyewe nikiwa yeye akiwa kama mshua, mimi nikiwa kama mtoto. Kwa hiyo ninapoona majukumu amenizidi, lazima nitarudi kwa mzee wangu, bwana mzee, kuna changamoto gani? Sio mlisoma. Kwa hiyo cha kwanza kabisa niseme wale ni wazazi wangu, acha nika struggle huko. Kuna wauni wale wako South Africa, ujue machizi. Kuna masela wako Canada huko. Kuna machizi bote wako Brazil. Lakini wote wamesema kwamba sisi tunatafuta maisha. Hilo wanapoona maisha magumu wanarudi zao nyumbani. Kwa hiyo mimi ninapambana huko, ninapoona mbona kama vile maji ya shingo, narudi kwa Mkojani, baba mjomba nimefeli, nafanyaje? Wewe ananipa mbinu. Kwa hiyo wasikalili hivyo, sio kweli. Yeah.
Zimepita siku mkono mpaka leo namaanisha 5 tangu uachie kazi yako na Ntosh Gazi. Nagwa
Hatari sana. Mimi ni mjomba katika hili game. Hatari sana.
Noma.
Noma sana mwanangu.
Combination hili ilitokeaje mpaka by the way tunakuonaga sana South Africa nini, lakini kutana na Ntosh Gazi mpaka mkafanya kazi, mazungumzo hapa katikati?
Mimi niseme ni Mungu na wakati. Ni Mungu na wakati, kwa sababu Mungu ndo anatusimamia sisi wote. Tukiacha kwamba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, tuamini kwamba Mungu ndo anasimamia hayo yote. Kuna watu wameanza game, kuna watu mwakuta kwenye game, kuna watu wanasema mimi naiga, kuna watu wanaambia wewe hujui chochote. So ni vitu ambavyo ni wakati wa Mungu. Unajua wakati wa Mungu haupingiki kwa lolote. Kwa hiyo niseme huu ni wakati wangu. Mimi nimefanya ngoma na Ntosh Gazi, nimefanya naye South Africa, nimefanya video South Africa. I'm so proud kwa sababu kuna watu pia wanatamani kwenye hiyo nafasi, lakini hii ni nafasi ambayo Mungu alinibariki kwa wakati huu. Yeah.
Mara nyingi sana kupiga miguu mingi na kuaga shida. Nagwa, unatoa kazi za ngoma, by the way, unatoa kazi zako za movie ambazo zinapanda YouTube pia. Na unaona kama umetenganisha hivi, kuna sehemu yako special kwa ajili ya ngoma, alafu kuna sehemu special kwa ajili ya mambo yako ya mamovie. Unajigawaje Nagwa?
Bwana, Mungu ndio maana nasema narudi tena kwa Mungu. Mungu ndo alinipa hichi kipawa. Nisipowafanya watu wangu wakaenjoy, siwezi kufanya kitu chochote. Kwanza nakuwa na stress kwenye kuandaa hizo kazi. Japokuwa wao wanaona Nagwa mbona hatumuoni? Kuna muda lazima ni take time kwa ajili ya kuwafanya wao waenjoy. Kwa hiyo ni muda wangu wa mimi kusema kwamba nawaandalia vitu. Ndio maana unanikuta nafanya movie, nafanya muziki. Mashabiki zangu wa muziki, nimetoa ngoma, wameipenda tinta, hawajaipenda saluti. Si wenyewe machizi kasolo boti. Si unajua zile. Kwa hiyo mimi nafanya wao wanachokitaka tu kwenye hii dunia. Mimi nimetumwa wao kuwafanya waenjoy maisha. Basi. Yeah.
Unapendaga collaboration sana na
Sipendi collaboration, lakini pia napenda collaboration kwa sababu collaboration zinajenga pia, kwa sababu pia zinaleta utofauti. Nimefanya ngoma na Ntosh Gazi, Ntosh Gazi kuna watu wanakaa wanamsikiliza.
wako South Africa, mimi pia nimefanya hapa Tanzania, kuna watu wananisikiliza. Tumejaribu kutengeneza kitu. Na ukiangalia mimi nimefanya ngoma nyingi sana peke yangu. Way back nimefanya ngoma nyingi nyingi, ukiangalia Nagwa ni ngoma nyingi. Na niwaambie nina bonge la jambo linakuja. Siwezi kuambia lini, ila nina bonge la tukio mwaka huu. Yaani mwaka uishi mimi nafanya mabalaa.
Ufungi mwaka kizembe.
Baba,
Yaani yule ndoshigazi bado unaleta jingine.
ni salamu tu paka kwa wauni, eti salamu tu paka kwa mazela, hatutaki kesi, hatuna madakesi.
Noma sana. Nagwa yupi unaweza kuishi naye zaidi?
Unasema
Nagwa yupi unaweza kuishi naye zaidi?
Nagwa yupi naweza kuishi naye zaidi? Nagwa huyu hapa. Nagwa huyu hapa mwanangu, blaza yangu, kamkubwa. Kwa spingi yani miziki. Ile ile.
Hiyo vyote.
Hivi vile vile yani bila kuchoka, kinda ponda atita kanyaga sima kabisa.
Kanyaga zima kabisa.
Ushe mpaka ushauri.
Nampaga one time.
Upi?
Kuhusu movie, kuhusu muziki, kwa sababu sisi inabidi tuende mbele ujue, na sio kubaki nyuma. Kwa mimi ninavyoona kwamba hapa naye kuna tatizo, mimi namuelekeza. Si yani kwamba ndio ipo hivyo, kwa sababu sisi ni kampuni, afu kampuni yetu inabidi tuende mbali. Sisi sanaa yetu inabidi tufike mbali, sio hapa. Kwa mimi ninavyoona kuna kosa, mimi siwezi kukaa kimya, kwa sababu najua huyu ni mimi. Si unajua zi. Yeah.
Tangu ufanye kazi na Kontawa pia kwenye Dunga Mawe, by then nikaona umetumia Dunga Mawe kwenye movie yako pia. Mazungumzo yako na Kontawa ilikuwaje? Idea mlisuka pamoja, mmoja akaifanya kwa music, mmoja akaifanya kwa movie, au ilikuwaje?
First of all niseme kwamba wakati anakuja majadiliano sisi wote tulikubaliana kwa sababu yeye alifanya music video. Lakini nilimwambia katika hili kuna kitu mimi naweza nikakifanya. Ukiangalia ile story ya Dunga Mawe yeye alikuwa amefanya kwenye muziki, mimi nimefanya kwenye movie. Nilitengeneza kitu changu ambacho ni idea yangu, mawazo yangu, na ukiangalia ile na ile vina mechi, lakini kuna tofauti kidogo ambao unaweza ukajua kwamba ya kuna kitu kimechange. Ya, sio umeelewa? Kwa sababu ukiangalia Dunga Mawe watu wanaitaka kwamba Nagwa tunaitaka kama hiyo. Ila mimi nimefanya kwenye story kwa sababu itoe kwenye story ya muziki ambayo ina dakika 3, alafu ilete kwenye story ya movie. Ni hatari sana. Kwa hiyo tunatumia muda mwingi sana kuumiza kichwa. Kwa hiyo tulikaa tulikubaliana, wewe fanya muziki, mimi nafanya. Yeah.
Leo kwenye birthday ya Mkojani nimeona combination ya wasanii wengi sana. Bongo Flava ipo hapa, movie ipo hapa, comedians ipo hapa pia. Huu moja, kwa hiyo unatokeaga kwenye sherehe au huwa mnakutanaga pia sometimes hata kama sio sherehe?
Yeah, sure. Narudia tena, yule ni baba yangu, ni mjomba wangu. Yaani kuna mambo kibao tumefanya mengi sana. Still hata kwenye video yake hii ambayo juzi ametoka kuifanya, mimi nilikuwepo. Sio umeelewa? Kwa hiyo ni babangu, siwezi kumkataa kwa namna yoyote ile. Yaani mzazi aliyekulea wewe akakukuza ukakua, huwezi kumkataa.
Nikasikia Mkojani amemchukua Manifongo awepo kwenye movie zake kidogo ili kupata flavor ya Nagwa.
Brother, Mkojani Mkojani, Nagwa Nagwa, Manifongo Manifongo. Manifongo ni msanii wa kuigiza singeli. Ukumbuke mimi ndo mtu wa kwanza ambaye nimemuingiza Manifongo kwenye muziki, kwenye movie. Mimi ndo mtu wa kwanza ambaye nilimwambia wewe una kitu cha kufanya. Akifanya sio mbaya kwa sababu yeye pia tayari nilishamtengenezea hiyo. Yeah.
Ndio unatupa kumbe leo. Ndio unanipa leo hiyo.
Mimi ndo msanii wa kwanza ambaye nimemfanya Manifongo akafanya movie. Na mimi ndo nilimwambia wewe kwa sababu ya hiyo karakta yako ya kwenye singeli, ukileta kwenye movie kuna kitu tukitengeneza kinakuwa fantastic.
Kuna movie yako moja nilipenda message yake, una sister wako ambaye mambo yake huyaelewi, yani wanaume nini, wewe upendezi nayo mama Nagwa. Oa, kule kuna ujumbe moja mzito, unajua ukiwa kaka alafu na ndugu wa kike una feel ile movie kwamba afu hili swala hili na ukweli wake.
Sister Maua inaitwa Sister Maua. Yeah.
Wananchi tulitaka wajifunze nini?
Acha kwanza tujifunze kwamba dada zetu ni watu ambao kwanza sio watu wa kuwachunga sana. Ila kama kuna uwezo wa kumuita ukamwambia hiki sio kizuri, atakuelewa. Hiki kibaya atakuelewa kwa muda ule ambao unamwambia. Kwa hiyo kama akijua kwamba ile anachoniambia brother ni family life, basi poa. Lakini mimi nilichokitengeneza kwenye ile sinema ni kuwafundisha watu kwamba hatutakiwi kuwafuatilia pia dada zetu. Dada zetu ni dada zetu, sisi ni sisi. Lakini pia wao walikuwa, unajua dada zetu ni watu wa kujiachia sana. Unapomuonya ili baya, Yeye anahisi kwamba kama vile umempa adhabu. Si umenisoma? Ile story niliandika mimi mwenyewe, nilidirect mimi mwenyewe, mimi mwenyewe ndo nilicheza. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana niwaambie tu wabongo kwamba ni wakati wangu, wazidi kunikubali na wajue kabisa kwamba huu ni wakati wangu.
Umesalimiana na Baga leo?
Sijamuona.
Baga yupo hapa.
Sure.
Hey.
Sijamuona.
Ukimuona mtasalimiana?
Ah, sijamuona kabisa kakangu, ndugu yangu. Namheshimu sana kwenye industry kwa sababu ni mtu ambaye amenitangulia. Kwa naweka mipaka kwamba huyu ni brother kwenye industry. Yeah, anaweza kama nimemzidi kwenye miaka lakini kwenye industry ni brother. Kwa hiyo nampa heshima yake. Yeah.
Na mkionana mtasalimiana fresh familia.
Ni familia yangu. Yaani yule aniambii chochote, ni mshamba tu. Yaani hata ukimwita hapo ukimwambia wewe mshamba na mkolomea na tinta hawezi kupindua.
Hapo mwana Lukei Lukamo naye yupo hapo.
Sasa Lukia yule si mwanangu mwenyewe, tinta familia moja. Sisi hapo wote tuliokuja ni familia na wote tunajuana. Hatujawahi kufanya mambo private na maisha yetu. Yeah.
Shauri dada zetu, mambo mengi yanatokea mitandaoni sasa hivi dada zetu kuna kama kashfa pia wamezipata na sio nzuri pia. Labda kitu gani wao wanakifanya kuhakikisha kwamba isifikie hatua watu wanazalika kama hivi?
Cha kwanza niseme kwa sababu unajua kwenye utafutaji kuna njia nyingi sana. Siwezi kumlaumu au siwezi kulaumu au siwezi kuwalaumu. Lakini ukweli kwamba yatupasa tuyajue makosa yetu. Leo hii mnaweza kusema mbona Nagwa alikuwa juzi kaongea tu kwenye interview, lakini tukumbuke kuna maisha tofauti na haya. Na yale ni maisha ya mtu tofauti na industry. Lakini yeye alichukuliwa kwamba kwa sababu unajua ukishakuwa una name Tanzania na kujua, watu wanakujua, still baki kwenye ile character yako. Jilinde wewe kwa sababu kuna vitu vidogo. Mimi kuna kesi nilipewa, bwana Nagwa amekuja kwenye show lakini hajafanya, lakini tayari nilishaibeba character kwamba nilienda kwenye show, show haikuwa hapo, akaandaa sehemu nyingine, nikakamatwa. Nikaambiwa Nagwa umeleta makosa kwa sababu show ilikuwa hapa. Nikaambia no, sio kweli. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kila kitu kina sababu katika yale. Kwa hiyo cha msingi tu ukishajua kwamba una title, kuna vitu ambavyo watu wanakuangalia, tayari jicho lishama, kwa sababu kuna maisha ambayo mimi nimeishi Uswahilini nilikuwa sijajua kama ndo Ngoma Nagwa. Sio, umeelewa? Lakini tayari kwamba kumbe tayari nishakuwa Ngoma Nagwa. Tayari kwa kuna ile character. Kwa hiyo kuna watu tunaishi kwenye maisha yale kwamba poa, mimi hata nikifanya poa, lakini ukumbuke kwamba unapoharibu hapo moja huwezi kufanya kwenye 100, tayari watu washakutoa ile thamani, washakushusha ile vyeo, washakushusha kila kitu kwa wakati huo. Kwa kama ulikuwa unafanya business, mabosi pia wanaona, kuna watu wanaangalia. No. Yani najaribu kuambia tu, sio dada zangu hata kaka zangu, kwa sababu ni mfumo ambao upo kwa watu wote. Kwa tujilinde tu, kwa sababu hata mimi mwenyewe mchiziboti kesho unaweza kuona jambo langu, wewe vipi? Tukumbuke kwamba sisi tuna watoto wetu inabidi waishi. Sisi tuna baba zetu inabidi waishi. Na kitu unachokifanya uamini kwamba kuna watu wanapendezwa nacho na kuna watu hawapendezwi nacho. Si kwa sababu sisi wa Tanzania hatupendezwi na hiyo tabia. Japokuwa kuna maisha mengine ambayo tuko nyumbani, ndio maana tumejengewa vyumba. Tumejengewa nyumba. Si umeelewa? Lakini dada zetu wanatuzalilisha, yani inauma, lakini pia unasema kwa sababu ni kwenye utafutaji huwezi kumlaumu mtu. Unabaki kusema kwamba yani huwezi kulaumu kwa njia yoyote ile. Yeah.
Kupitia Bongo 24 watambulishie mashabiki zako sasa zile akaunti zako zote ambazo zinapatikana kazi, kwa sababu Nagwa huku music, huku movie, huku sijui tamthilia, waambie zote.
E bwana, akaunti yetu ya kwanza ambayo tunaipata movie ambayo sasa hivi tuko kama kampuni, niko na mwanangu Chisco Mavoko, kaka yangu ndio mtu ambaye ana support pia, lakini pia niko na mdogo wangu Kishandu, hii familia yangu kubwa sana. Na ukiangalia hata series yetu mpya ambayo tumeitoa inaitwa Moyo, tumeweka katika akaunti ya Hagra Company ambayo iko pale YouTube. Kwa ukiingia kwenye Hagra Company unapata series yetu ambayo ndio tumeianza. Oh, tumeanza jana kuitoa series, lakini pia sasa hivi na almost kesho Mungu akipenda tunaendelea na mpango wetu. Kwa hiyo niamini tu na Watanzania waamini kwamba tuna vitu vingi. This is my family. Nagwa washamzoea msela, ila kwenye series ya Moyo ambayo nimeweka kwenye Hagra Company, hiyo nimecheza ni mtu ambaye napenda sana wanawake. Alafu humo na yaani ukiangalia Moyo napenda sana mahusiano, lakini mtu ninayempenda.
Usiseme. Usiseme, inabidi mwenyewe yeah.
Yaani napenda mapenzi lakini mtu ninayempenda siwezi kusema.
Inabidi usiseme. Inabidi oh, kabisa Shandu Boy hapa bila kuchoka, si unajua zile sio wazee wa kinda ponta machizi boti kasoro boti kudada deki kifo hakina breki,
Malizana mashabiki wako my
Awe
naishi nao kibampa.
Big shout out to you, my G.
Salu na hii
salo na hii serikali ya Magachia na hii awe familia yangu.
serikali ya makachia awe kabisa.
Appreciate you, baby.
Sana King.
Ewa, asante sana baby.
Oh, haina noma.
Noma sana. 24 alikuwa ni Ngoma yangu na demu yangu hapa. Tusomane till next time. Oya, ciao.